Shuhada Badri ni watu watukufu. Kwa hiyo unapoomba kwa utukufu wao Mungu anakubali tu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi wasila. Mungu anasema, enyi watu mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mtafute kwake wasila, njia, daraja ya kuunganisheni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa utukufu wa wale watu Mwenyezi Mungu waliopigania Uislamu wakajitoa muhanga nafsi zao na maisha yao, basi sisi tunakuomba tupitie jambo hili. Na hata wazee wetu waliandika dua zinaitwa dua asbabu ahli Badr. Unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu kupitia mitume au watu wema, yote haya yanakubalika, si jambo. Hata Sayyidina Umar bin Khattab alikuwa anaomba dua kupitia kwa amri ya mtume, wanaomba mvua inakuja. Wakati mwingine walikuwa wanaomba dua kupitia kaburi ya mtume, walikwenda kwa mama Aisha, masahaba akasema njaa imetuingilia, ukame, tunafanyaje? Akamwambia ingieni kwenye kaburi ya mtume, alafu muweke hapa, msiweke hapa katikati, hapa juu hapa kuacheni tu, panueni, pawe na kuwa, pawe na tu, alafu kiasi kwamba hiyo hakuna kizuizi baina yenu yeye na mbingu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume. Basi wakapigiwa na mvua. Yaani mji mmoja inaruhusiwa. Na swali lingine
Ukisema Mtume umesema vitu vilivyoacha Rasuli sallallahu alaihi wasallam,
ndio
lakini nimesoma hala pengi ili shamba la aliloacha Mtume au ardhi imeleta utafahamu sana katika mirathi yake. Ukweli hasa ni
shamba la mtume lilileta fahamu, lileta sutafahamu sana.
baina ya warithi, mtume haurithiwi, lakini mtume ni binadamu, ana haki ya kurithiwa mali alizoziacha.
Lakini kuna hadithi ya Bwana Mtume kwamba nahnu ashara al-anbiya la nura, amepokea Sayyidina Abubakar na alitoa wakati wa mjadala huo kumwambia Bi Fatima kwamba sisi mitume mali tunazoziacha hazirithiwi.
Kwamba
Nahnu maashara al-anbiya, sisi mitume wote la nuwarith, haturithiwi. Mali tunazo taraknahu sadaqa, tunazoacha zote mali zenye sadaka tunaweka kwenye mali za wakfu za Waislamu. Kwa hiyo akamwambia tukupi mirathi yako. Abubakar alikuwa anampa sana Bi Fatima fedha sana kabisa, kwa sababu anajua ni kipenzi cha Mtume. Mimi siamini wala sikubaliani na ile dhana kwamba alidhulumiwa mama, hapana, alipewa zaidi kuliko hata alivyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ile shamba ni fadaka, ilikuwa wakfu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo ilivyo. Mitume hawarithiwi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afadhali tuishie hapo. Sasa saa 12:30 ndio muda wetu. Na tuna maiti leo. Maiti yetu ya jana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahil hamd. اللهم صل ثواب ختمات القرآن وسورة الإخلاص هدية شاملا منا وبركة نازلة إلى مرحومة ناني ولا زينب رحمة اللهم اغفر لها وارحمها سما في الجنة. اللهم إن كانت محسنة فزد في حسناتها وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. Kabla ya dua tuna mgeni hapa Sheikh Uthman kutoka Dar es Salaam, anatangaza shughuli za haji taasisi yake wanapeleka mahujaji. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa anatarajia kwenda kwa hiji anaombwa kusafiri nao. Taasisi yao inadhaminiwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Kwa hivyo tangazo lao ndio hilo hapo.
Safari wanatarajia kuwapeleka watu Maka. Mwaka jana walipeleka, mwaka juzi walipeleka. Kwa wanakuja kuwaombea Waislamu wanaotarajia kwenda haji, basi mjiunge nao katika safari hiyo. Nimpe spika wasalimie angalau mumuone. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Othman Maulidi Stima, ni katibu wa taasisi hii ambayo mlezi wake ni Mufti, na miongoni mwa washeikh ambao Allah akijalia huenda tukaenda nao wakaongoza msafara ni Sheikh Hassan. Kwa hiyo tunakuombeni tumuunge shekhe wetu na tuunge taasisi yetu kwa wale wanaotarajia kwenda hija, na vile vile kwa wale ambao wanaweza wakahitaji kuweka kidogo kidogo ili waweze kwenda kwa miaka ya mbeleni, kwani wenzetu wa Nigeria wanatushinda, wanapeleka mpaka watu 70,000 kwa kuweka kidogo kidogo. Unakuta mtu kwa miaka 6 mpaka miaka 8 anaweka pesa na ndio anaenda kwenda. Kwa hiyo tunawakaribisha waje wafike katika ofisi ya shekhe, watapata taratibu hizo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah. Waliokuja hapa kabla msafara timu nzima, taasisi zote zinazopeleka watu kwenda Maka walielekezwa na mufti waje hapo kwetu, walikuja tukawapokea, wakarudi tena. Basi shina alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا، وقرب لنا في ديننا ما لا يوفقه سوى. ربنا وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقنا كل حلالا دائما، وكل أتقياء لنا وحظا بالخير ونصرة البشر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وكل ذنوبان كملون، وقد عنا ربنا كل ذنوب قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى ما إلى الحق دعنا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب مصائب الغرى. Zaidtambwe ni Skymaster maarufu, yeye ni mwanamtandao wa jamii kwenye shughuli za Kiislamu, ndio anashughulika karibu mtandao wa Kiislamu mmoja hapa ni msaada ya kutoa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama alivyoniarifu shekhe wangu, mimi naitwa Ustadhi zaidtambwe Chichi. Mimi ni mtoto wenu wa hapa Kigoma, mzaliwa Ujiji, mtoto wa marhum Mzee Tambwe Chichi Kasikimima, ni mwanafunzi wa marhum Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Sasa hivi niko Shinyanga katika msikiti wa marhum Mufti Issa Shaaban Simba, ni naibu imamu pale na ni kiongozi pale. Kwa hiyo karibuni sana Shinyanga. Mimi shughuli zangu ni kwa ajili ya kuchukua mambo kama haya na kuyatoa kwenye magrupu ya WhatsApp ya Kiislamu hapa nchini, magrupu ya BST, lakini pia habari hizi na nyingine zinapatikana YouTube. Labda nikufahamisheni tu namna ya kupata darasa za Sheikh baadaye kidogo. Ingia kwenye YouTube, andika Masjid Mufti Issa, Masjid Mufti Issa, pale mbele ya jinsi weke i, mbele ya jinsi weke i, andika masjid, alafu acha space, andika Mufti, acha space, andika Issa kwa double S. Ukimaliza ipe okay, itakuja picha marehemu Mufti na Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Ipe tena okay ile picha, gonga ile picha, baadaye atakuja matukio yote haya na mengine ya dini ambayo tunaona katika magrupu yote ya YouTube inshallah. So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.